Bifu linaloendelea kati ya Davido na Tiwa Savage linazidi kwenda kasi sana, mpaka sasa wame unfolliana, yani Tiwa ameenda kumunfollow Davido na Davido naye amemunfollow Tiwa Savage. Unajua issue yenyewe ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Tiwa Savage bana amechukua hatua za kisheria dhidi ya Davido akidai kupokea vitisho na kufanyiwa ukatili na msanii mwenzake. Anadai aliambiwa ajiangalie, safari ya kuzimu inamuita. Kwa hiyo Davido bana amemtishia maisha Tiwa Savage na kumwambia bana, wewe kuzimu kunamuita, lakini yote inaonekana kama Tiwa Savage ameingilia ishu za familia ya Davido kwa sababu Davido alikuwa na baby mama wake ambaye kwa sasa hawako pamoja, Sophia Momodu ambaye alizaa naye mtoto mmoja hivi wa kike. Kwa hiyo baada ya Davido kuachana na baby mama wake, alafu Tiwa Savage anaonekana kama yupo karibu sana na Sophia Momodu. Hii vita bana ameingilia kati Tibizi aliyekuwa mume na manager wa Tiwa Savage. Yeah, umeona bana, akaona Davido sasa mbona kama anamuingilia sana ananilia baby mama tena inakuwaje? Kwa hiyo ametoka hadharani na kumpa onyo kali sana Davido na kumwambia akiendelea atakutana naye uso kwa uso, lakini kama tunavyomfahamu bana Tibizi naye huwa apendi sana mieyusho, amemchana kabisa Davido na kumtolea maneno makali. Amemwambia bana, wewe haiwezekani mwanao akiwa anaishi kwenye mazingira ya hovyo kabisa, alafu wewe una mabilioni ya pesa kwenye akaunti yako ya benki. Sasa hiyo inakusaidia nini? Na kuomba mara moja uachane kabisa na mambo ya kumfuatilia aliyekuwa baby mama wangu. Lakini pia huyu Tibizi ndo alikuwa manager wa Tiwa Savage, kwa ameingilia kati kuona kwamba kama Davido hivi anataka mpande kichwani Tiwa Savage, lakini issue nzima Davido alitengeneza kwamba anataka akaonane na mtoto wake alizaa na huyu Sofia huyu anaitwa Sophia Momodu, huyu ndo alizaa naye, lakini sasa Tibizi bana akauwahi kusoma mchezo kwamba inawezekana Davido anazingua, ana hata nia ya kwenda kuonana na huyo mtoto wake, lakini anataka tu aendeleze bifu zake za kishamba hivi. Kwa hiyo Tibizi bana akamchana Davido bana, achana na hizo mbanga, na kama ukiendelea basi tutakuja kukutana uso kwa uso. Kwa hiyo kinachoonekana hapa Tiwa Savage kama anaingilia hivi familia ya Davido kwa sababu wale tayari wana familia, wana mtoto kama hivyo, lakini Tibizi anachoangalia ni usalama kwanza wa Tiwa Savage kwa sababu Davido ni mtoto wa kiume na Tiwa ni mtoto wa kike, kwa hiyo anaweka ile kinga kwanza, alafu ukizingatia na ukiachana na umeneja tu alishawahi kuwa si unajua tena wabavu wake. Kwa hiyo mission ndo kama hizo hapo. Kwa hiyo ukiachana na ile milolongo yote kwamba wenzetu wa Nigeria wana ushirikiano wa hali ya juu, wanapendana na mbanga kama hizo hapo, lakini bado zile beef za ndani kwa ndani zinaendelea na Davido na Tiwa Savage hawaelewani kabisa, na kama nilivyokuambia before, mpaka sasa Tiwa Savage amemunfollow Davido na Davido amemunfollow Tiwa Savage. Okay, hii ni Masi TV, update zote za ndani na nje ya kimataifa utazipata hapa. Usisahau ku comment, ku like na kusubscribe. Gusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Thank you.